Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Siwema Hamud Jumaa, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Kwa mujibu wa kanuni ya 9(1) ya kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji katika mamlaka za wilaya za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 571 la tarehe 12 Julai 2024, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 571 ya tarehe 12 Julai 2024 katika mamlaka za wilaya, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji na vituo vingine vilivyoelekezwa katika vijiji husika. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 571 ya tarehe 12 Julai 2024, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Wito wa kugombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 15 na 17 GN namba 571 ya tarehe 12 Julai 2024, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za wenyekiti wa kijiji, ujumbe wa halmashauri ya kijiji au wenyekiti wa kitongoji wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Fomu ya kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 18 namba 571 ya tarehe 12 Julai 2024, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba mwaka 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 23 GN namba 571 ya tarehe 12 Julai 2024, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi ya uteuzi. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 23 3 GN namba 571 ya tarehe 12 Novemba 2024. Rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 hadi 13 Novemba mwaka 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 27 namba 571 ya tarehe 12 Julai mwaka 2024, Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba mwaka 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 ya asubuhi hadi saa 12 jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa za kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe kundi mchanganyiko, wajumbe kundi la wanawake. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wananchi na wajumbe wote ambao mko hapa, maelekezo haya yapo kwenye maeneo mbalimbali, yamebandikwa kila kijiji. Wananchi mnatakiwa kufika kuyasoma. Pamoja na maelekezo haya, halmashauri imeandaa michezo kwa kila kijiji na kata kwa ajili ya kuhamasisha na kutoa elimu kwa wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tukahamasishane kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya ibada, misikitini, kanisani na hata kwenye vijiwe vya kahawa. Wazee wetu wapendwa ndo maeneo yao. Kwa hiyo tuhakikishe kule tunahamasishana kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwisho nihamasishe wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaotuongoza. Asanteni sana.